nPoint ni zaidi ya habari.
Na watunuku vyeti vya uwakili wa kujitegemea mawakili wote waliopokelewa na kukubaliwa leo hii kama walivyoorodheshwa katika kitabu cha orodha ya mawakili.
Mahakama ya Tanzania leo imewakubali na kuwasajili mawakili wapya 335 katika viwanja vya ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amewapongeza mawakili hao na kuwataka kutumia teknolojia ili kupanua uelewa wao juu ya changamoto zinazoikabili Tanzania na dunia kwa ujumla.
Nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nianze kwa kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima ambao umetufikisha siku ya leo, na kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania ninayo furaha kubwa kuwakaribisha mawakili wapya wote katika jumuiya ya maafisa wa mahakama au kwa Kiingereza Officers of the Court. Nawapongeza wote waliochangia safari yenu mpaka kufikia daraja la leo la kuwa mawakili. Hawa ni pamoja na wazazi wenu, walezi wenu, walimu wenu, wahadhiri, majirani, marafiki na hata serikali kupitia miundombinu ya kiuwezeshaji ambayo imechangia sana katika mafanikio yenu. Wasailiwa walitoka katika vituo mbalimbali: Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Dodoma, Tabora, Mbeya, Mwanza, Bukoba na Arusha. Na wote tulishuhudia namna teknolojia ya video conference ilivyoweza kutuunganisha na kutuweka katika ukaribu kwa ajili ya usaili. Maswali yangu wakati wa usaili yalilenga zaidi kuwafahamu nyie kama maafisa wapya wa mahakama. Nilipenda kufahamu uelewa wenu wa mabadiliko makubwa ya kijamii na teknolojia inayoendelea katika nchi yetu. Nilitaka vile vile kujiridhisha uwezo wenu wa kujieleza, uelewa wenu kuhusu changamoto zinazoikabili Tanzania na dunia inayoizunguka Tanzania.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Dr. Edward Hosea amewasisitizia mawakili hao kuwa waadilifu katika kazi zao kwa jamii na wateja pamoja na watu wote wanaowazunguka.
Heshima ya wakili ni uadilifu. Uadilifu kwa jamii inayokuzunguka, uadilifu kwa mahakama, uadilifu kwa wateja ambao unawashughulikia. Ukishakuwa mwadilifu, kazi yako inakuwa nyepesi sana. Ndio maana tunazidi kusisitiza, na ndio maana leo mmeapa ni moja ya jitihada za Mheshimiwa Jaji Mkuu na hii fani yetu ya sheria, uadilifu. Na nizidi kulisisitiza neno uadilifu. Heshima ya mwanasheria yote ni jinsi anavyojiconduct mwenyewe. Una muonekano wako, tabia yako, huduma unayotoa, muda unaotumia, kuheshimu utu wa wengine ni jambo la muhimu. Nilisema nitumie mwanya huu nilisisitize, japo sio muda wangu wa kutoa hotuba, lakini nimepewa nafasi, tatumia nafasi hiyo. Jambo la pili, mihuri. Tumekuwa sasa na mihuri ya kielektroniki. Sioni sababu kwa nini udelay kutoinunua mihuri, na kushaurini tumieni mihuri ambayo ni rasmi. Hii itatuondolea vishoka. Tusitafute sababu nyingi sana. Wewe ni wakili sasa, hii ni moja ya zana zako. Nakuombeni sana tununue mihuri hiyo na ili tuweze kuwajibika.
Wananchi wanategemea kwamba sasa kwa kuongezeka kwa mawakili wapya huduma za kisheria zitapatikana kwa haraka, kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo mawakili wenzangu mlioapishwa leo, mnapaswa kwenda kutimiza matarajio haya ya wananchi kwa kutoa huduma zilizo bora na kwa kuzingatia maadili.